Yesu kazini, atafanya kazi yako. Simama na utakatifu tu. Hebu soma.
26 mstari wa 7 Walawi anasema hivi: nanyi mtawafukuza adui zenu, nao wataanguka mbele zenu
Nanyi mtawafukuza adui zenu, nao watafanya nini? Wataanguka mbele zetu kwa upanga,
kwa upanga. Na watu watano wa kwenu watawafukuza watu 100,
na watu watano wa kwetu watawafukuza maadui 100.
Na watu 100 wa kwenu
Na watu 100 wa kwetu
watawafukuza watu 10,000.
watafukuza watu 10,000.
Na adui zenu.
Hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, maadui wanaotuzunguka kama wameingia
Na maadui waliotuzunguka kama wameingia hapa leo, tunaenda kuwashambulia kila mahali.
kwa jina la Yesu, wanaondoka, wanaondoka, fukuza, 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 wanaondoka, wanaondoka, endelea kufukuza, fukuza kwa jina la Yesu.
Wafukuze, pigana maombi haya, pigana, pigana maombi. Maadui wafukuze, wafukuze, wafukuze. Maadui zako, maadui zako, maadui zako, maadui wachawi, wanapigwa, wanapigwa, wanapigwa.
Sema ninawafukuza, fukuza, fukuza, fukuza kwenye fukuza kwenye uchumi, fukuza kwenye ndoa, fukuza kwenye biashara, endelea fukuza, fukuza, wanaondoka, wanaondoka, fukuza, wanaondoka, fukuza, wanaondoka, fukuza, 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 wanaondoka, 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 endelea kufukuza, endelea kufukuza, tosha, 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 wanaondoka, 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 endelea fukuza kwa jina la Yesu.
Hesabu sura ya 10. Kitabu cha Hesabu sura ya 10 na mstari wa 9. Nina ushuhuda mmoja mkubwa sana ambao nimeona mtu anakufa mbele yangu asubuhi saa 12. Na yule mtu alishindana na mimi. Alishindana na mimi ajili nimebeba sanduku la agano. Ilikuwa ni Kondoa mwaka 96. Huyu mchawi huyu alikuwa anatishia sana Kondoa pale. Alisimama nikipeleka mkutano pale nikiwa na mtumishi wa Mungu Apostle Mathayo Nko. Wakati huo ndio ninaendelea kumnoa katika nchi. Unajua, tulipofika pale limetengenezwa jukwaa kubwa. Ulikuwa ni mkutano wa umoja wa madhehebu. Walikuwa wamejaa kwenye uwanja wa National Milling pale Kondoa mjini. Pembeni kuna mkuyu mmoja mkubwa umekaa pale. Wakati ninaomba tumeingia jioni, ninafika kijiji kimoja kinaitwa Bereko, nikasikia sauti inasema, ukifika Kondoa mjini usinywe maji, usile chakula chochote, usibadilishe nguo yoyote, bali ingia kwenye maombi usiku huu, ukae usiku kucha, alafu nitakuonesha maadui zako. Maana unaenda kupigana na adui, ni lazima ujipange. Usifikiri kwamba umeokoka huna maadui. Maadui, nataka nikwambie ukweli, unao ofisini kwako, na wengine ni wa nyumbani mwako, ambao wengine unakula nao kabisa. Wengine wanaweza kuwa ndio wamefunga hata uchumi wako. Unampa hata pesa lakini amefunga uchumi wako, lakini kwa sababu huna macho ya rohoni hujui. Unajua, nilipoambiwa namna ile mambo ya Mungu, inawezekana Mungu pia amesema na wewe sana, lakini pia huna macho na huna sikio la kusikia. Hela ikianguka hata shilingi tu unasikia, unasema yangu hii. Hiyo unasikia, lakini sauti ya Mungu huijui. Sikiliza. Unajua, nilipofika tulikuwa tumepakia basi moja. Wakati huo kuna basi lilikuwa limeandikwa sijui sahibu, sijui ni sahibu, sijui nini, mabasi haya. Shabibu eh? Sawa. Nikawa tumepanda. Wakati huo njia ni mbaya, chafu, ni ya vumbi. Sasa alafu mnapakia, hamna cha trafiki wala nini. Zinaingia ndii, watu mnasimama namna hii. Muko ndani na watu wa kila aina. Wamevaa wengine nguo chafu, alafu wakifika mahali, kila mahali wakipumua, wengine huko ndani. Alafu wamejaa, wengine wamekaa mpaka juu ya keria. Wamekaa juu ya keria, wanakaa. Basi linabeba mpaka watu 150. 150 wamekaa, alafu bado mizigo na nini. Alafu umesimama namna hii, unakanyaga ukikapu ni hivi. Ukilalamika unaambiwa usinunue la kwako. Nunua gari yako.
Basi tukaenda namna hii. Nafika Bereko naambiwa hakuna kubadilisha nguo uliokuwa nayo, hakuna kula chakula, hakuna kuoga, bali utaingia kwenye maombi. Tulikuwa wainjilisti watatu. Unajua tulipofika Kondoa, kabla hujaingia Kondoa mjini, kuvuka hiyo daraja hapo, nyuma yake kuna hosteli fulani na hospitali iliyoko pale ya Lutheran. Basi kumbe tulikuwa tumeandaliwa hosteli pale, tayari tumewekwa pale ni watumishi, tumeandaliwa, kuna mbuzi, kuku, masamaki, manini, matakataka zote unayotaka utakula. Lakini sasa Bwana ameshasema hamna kula, ni mpaka ukae ukeshe kwanza. Tukaambia wenzangu, ndugu zangu, Bwana amesema tusile chakula, wala usibadilishe, wala usiende kuoga, bali ingia katika mji huu uangalie kwa mapana yake na marefu yake. Unajua, niliposema lile neno nilikuwa kama nimewachokoza. Walinidhihaki sana, wakasema wewe mtumishi. Akasema unajua hii ni shida ya Wapentekoste, wanaonaga mno. Yaani Mungu amekwambia usioge, usibadilishe. Akasema hicho kitu si sababu. Wakagoma, wakaingia bafuni saa hiyo. Na mimi nilikuwa nimeenda na bendi yangu, nilikuwa kwa wakati huo na bendi. Nikawaambia wale vijana, na nyie mnasemaje? Wakaniambia, baba, sisi tuko pamoja na wewe. Watano tukaenda kuingia kuvamia ule mji. Wale wainjilisti wawili wakaingia kuoga, alafu wakabadilisha, alafu wakakuta chakula imewekwa hapo, mwanema tayari umewekewa hapo buffet, unachagua unavyotaka. Huyu mmoja alikuwa ni mnene, tumbo kama hiyo bass speaker, anakuniaga tumbo mbele huko. Wameoga, mimi nikanyamaza. Ilikuwa siku ya Jumamosi. Tumeingia wakati tunaomba maombi usiku, tumepiga maombi, nikaenda wakati nasogea kwenye ule uwanja tunaomba, tunazunguka, nikasikia sauti inaambia, angalia kwenye huu mkuyu hapo. Nilipoangalia juu ya mkuyu saa 9, naona mbibi mmoja amekaa pale, kana miaka kama 90 hivi, alafu ameteremsha tunguri za kila aina, anaangalia, macho yake yanawaka hivi, si kawaida. Nikianza kupiga maombi naona kanatikisika namna hii. Kaambiwa adui wa kwanza huyo hapo. Kumbe lile anga limefungwa, lina roho mfalme anayetawala pale ni roho ya Yezebeli ya uchawi, imesimama pale, uchawi inamwaga na watu wamekufa pale, hapakuwa na kanisa. Sasa nilipoanza maombi yale, nikaambiwa sogea hapo kwenye jukwaa, nikakuta kumemwagwa damu usiku. Jukwaa limejengwa, lakini tunakuta damu imemwagwa pale juu, alafu chini kila kona tukakuta kifuu cha nazi na kichwa cha paka. Wewe fikiri unaenda kupigana, unaenda kupigana na nani? Ni lazima awepo adui. Umejipangaje? Hata kwenye biashara yako umejipangaje? Je, umemshirikisha Mungu au unaenda tu kwa akili zako? Usifanye mchezo, jifunze vitu sana. Unajua, wakati tunaomba pale tukasema wameweka damu ya kuku na mimi naweka damu ya Yesu. Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda wao. Nikasimama na maombi kwamba katika Yoshua sura ya 1 mstari wa 5 hapatakuwa na mtu yoyote atakayeweza kusimama siku zote mbele ya maisha yako, kama nilivyokuwa na Musa, kama nilivyokuwa na Danieli, kama nilivyokuwa na Abednego, Meshaki na Shadraka, ndivyo nitakavyokuwa na wewe. Nani anaamini Bwana yuko pamoja nasi? Sema Bwana uwe pamoja nami. Bwana tembea pamoja nami. Hebu sema Bwana tembea nami. Tembea nami nyumbani, tembea nami kazini, tembea nami kwenye biashara. Tembea na Bwana, tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Yesu.
Hao maadui zako utawaona Jesus. Sikiliza. Unajua nilipoanza maombi yale mpaka saa 11, ilipofika saa 11 nikaambiwa angalia juu. Nikaona mtu vitu vinateremka kama wingu. Nilipokuwa naangalia lile wingu jeupe linashuka, baadaye likabadilishwa, nikaona ni ndevu zina mvi nyeupe zimeteremka kupanda. Alafu nikiangalia juu ninaona mtu ni macho anayo, mdomo anayo, pua anayo, lakini ndevu zake zimeshuka mpaka chini. Nikasikia sauti, pana kitovu cha Uarabuni. Alafu nikasikia sauti, naona mtaro unapita, mtaro mkubwa. Ule mtaro nilipoangalia ni maji. Nilipokuwa naangalia ile maji, ule mfereji unavyoenda, nikaenda nikakuta unaenda mpaka kwenye kisima. Nikasikia maji yanayonyweka Kondoa ni ya hichi kisima hapa. Unajua sikulala, tulibidi tuingie maombi mpaka asubuhi. Tulipofika maombi saa 1, nikaenda nikienda ninapata uchungu juu ya yale maji. Nakumbuka haya maji nitayaogea, haya maji ndio yanaambiwa ndio wanakunywa. Tayari nimeshapata mbinu pale. Nikasema ngoja nikaangalie, nifuatilie kama ni kweli. Nikauliza mwenyeji wangu waliotupokea, hapa mahali pana mfereji ambao unaenda mahali kuna ziwa? Wakaniambia twende tukupeleke. Wakanipeleka. Ukifika kama umepita Kondoa, ule mto unayovuka kuna mahali kuna kisima kwa juu kikubwa kwenye nani ya magereza pale juu, yale maji ndio yanapita pale, yanaenda kwenye ule mto, yanavuka kwenda chini. Nilikaenda nikakuta kile kisima, nikakuta kimechimbwa. Kile kisima maji yanatoka kama volcano namna hii, yanachemka. Tukaomba, pana walinzi watatu. Nikamwambia mbona mnalinda hapa, kuna nini? Wakasema pana historia. Wakasema paliwahi kuzama ng'ombe wengi hapa, paliwahi kuzama tembo wengi hapa, palizama mzungu ambao alitengeneza mashine, akaivaa ile mashine imekaa ndani, amejiwekea chakula, akasema atakaa miezi 6, ana uwezo wa kula ile akiwa ndani ya ile mashine, achunguze lile shimo. Alipokuwa ameshuka na kile chombo, amesema kilienda tokea Arabuni, ndio mahali kilitokea baada ya mwaka mmoja akiwa amekufa. Ndio wale wazungu wakaja kuweka historia pale, wakajenga, alafu wakaweka juu bati, wakapaua. Walipoweka bati juu, wameamka asubuhi wakakuta lile paa limeondolewa, likapelekwa likawekwa nje, likaketishwa kawaida, sio upepo umeling'oa, limechukuliwa likawekwa kawaida, likateremshwa. Watu wakakaa wakasema ni nini? Labda ni upepo. Unaweza kuwa huna macho ya rohoni, huna ufahamu, hujui ni nini Mungu anakuonesha. Wakakaa wakalirudisha tena, wakatengeneza nondo nene, wakalifunga lile paa. Kesho yake walipokuja wakakuta paa limeondolewa, limesogezwa tena hatua kama 50 kwenda. Wakasema jambo hili sio la kawaida, wakabidi waliache hapo, ndio wakaweka kumbukumbu pale, alafu wakaweka walinzi wa kulinda. Sasa tuliingia pale ndani tunaomba. Huwezi kuthubutu kuomba umefunga macho. Yale maji ni yanachemka. Nenda siku moja kaangalie uone. Niliingia pale na timu na kuambia uthubutu kufunga jicho. Nikawa naomba, unaona ile inapanda kaondoka pale. Watu wakatutoa wale walinzi, wakasema angalieni msije mkapoteza maisha hapo. Nikatoka ndio nikaenda. Nilipotoka saa 4 kamili, ilikuwa siku ya Jumapili, sikukubali kuhubiri. Mungu ameniambia usihubiri siku hiyo, ngojea siku ya Jumatatu ndio utaanza kuhubiri.
Ile wale wenzangu wawili wakapangiwa makanisa mawili kuhubiri, na hilo moja la Kilutheri na limoja la Kipentekoste, kila mmoja akapelekwa kwake. Yule mtumishi mmoja mwenye tumbo kubwa anasimama madhabahuni anasema Bwana Yesu asifiwe, akanyongwa pepo, akaanza kushikwa na tumbo la kuharisha. Aliumwa tumbo mpaka akakaa madhabahuni, analala madhabahuni, akachukuliwa hapo, watu wanakemea kweli, akapelekwa kwenye hospitali, choma sindano, hakuna, sauti imekufa. Yule mwenzake akarudishwa nyumbani, ananiambia mtumishi wa Mungu niombee. Nikamwambia sikuombee, waambie kile chakula ulikula jana kikuombee. Walikana na hiyo, wamerudishwa, wamefikishwa Bereko pale, hamna anayeumwa. Wanaambia rudini Arusha, rudi Arusha. Macha nilihubiri ile kongamano siku 21 peke yangu, peke yangu, nikakamata ule mji. Nisikilize, maadui zako ni maadui wa Mungu na maadui wa Mungu ni maadui zako. Lazima ujue hilo. Ukikaa na Mungu lazima kuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Hauwezi kukuonesha kama hujawa mtakatifu. Tembea na Mungu na Mungu anatembea na wewe. Soma Hesabu. Soma Hesabu. Sijui kwenye biashara yako unaendaje. Sijui biashara yako umeikabidhije Mungu. Sijui unamshirikisha Mungu katika mapato yako namna gani. Sijui umekuwa unatoa fungu la kumi sawasawa ama hapana. Wewe ukiona maadui wanashambulia, basi na wewe unakata mawasiliano. Hujui njia sawasawa Mungu anapeleka wapi. Hebu soma katika kitabu hicho cha Hesabu sura ya 10 mstari wa 9.
Neno la Mungu linasema, tena hapo mtakapokwenda kupiga vita katika nchi yenu,
Tena hapo utakapoenda kupiga vita katika nchi, kupigana na maadui awaoneaye nini?
kupigana na adui awaoneaye ninyi, ndipo atakapopiga sauti ya kutisha kwa tarumbeta,
Ndio utakapopiga sauti ya kutisha kwa tarumbeta,
nanyi mtakumbukwa mbele za Bwana
nanyi mtakumbukwa mbele za Bwana Mungu wenu,
Mungu wenu, nanyi mtaokolewa na adui zenu.
nanyi mtaokolewa na nini? Na adui zenu. Kumbe hakuna adui anaweza kushinda mbele yako siku zote za maisha. Hata magonjwa, hakuna magonjwa. Magonjwa mabaya yanawekwa juu ya wote wanayekuchukia. Ndivyo Biblia inasema. Haikusema utembee na magonjwa ya Misri, maradhi yasiyosikia dawa, utembee na madawa kwenye pochi. Si kweli. Achana na hiyo biashara. Sidhani kama Yesu yuko huko ndani hata siku moja. Wakati niliposimama kuhubiri sasa, nimesimama siku hiyo nikasema, wachawi walioko Kondoa, Apostle Paulo Macha ameingia Kondoa, na wachawi wote mjisalimishe. Hamutaki, ninaenda kupambana